Haleluya.
Amen.
Basi tunashukuru Mungu wa mbinguni kwa wema wake, kwa kuwa ni mwaminifu kwetu.
We thank Heavenly Father for His goodness because He's faithful to us.
Amefanya mema siku ya leo tukakusanyika hivi.
He has done great for us to be here today.
Kuna wengi wametamani kuwa kama wewe jinsi ulivyo, lakini haiwezekani.
Many has wanted to be the way you are, but they couldn't get the chance.
Vile vile tunasalimu presence ya mchungaji kati yetu.
We really honor the presence of the head pastor here.
Tunafurahi kusimama tukihubiri,
We are happy standing up preaching
naye akiwepo anatusikiliza.
while he's there listening to us.
Haleluya.
Amen.
Basi tunashukuru sana, Mungu ambariki kwa presence yake katika mahubiri yangu siku ya leo.
Therefore, may Lord bless him for his presence in my preaching of today.
Hata na wewe pia haukufanya mbaya kuya leo.
Even you, you did good thing to be here today.
Hivi ulikuja tu leo, kuna kitu ambacho Mungu atakupatia.
As you came, there's something God will give you.
Haleluya.
Amen.
Siku ya tatu tulikuwa wachache sana kuliko hapa.
On Wednesday, we were so few.
Kwa nini tuwe wengi hivi leo?
Why are we so many today?
Kwa sababu kuna kile Mungu anataka kufanya na
Because there is something God is going to do.
yale ambayo kusikia siku ya tatu haikuwa yako.
What you didn't hear on Wednesday service, it wasn't yours.
Yako ndio hii sasa.
And yours is here today.
Haleluya.
Amen.
Ndio nasalimu presence ya Papa John Kisimba
I honor the presence of Papa John Kisimba and Pastor Ricky.
na Pastor Ricky. Mungu awabariki sana kuwa katikati yetu siku ya leo.
May God bless you to be with us today.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sote kwenye tuko tusikie kwamba tunakaribishwa katika neno la Mungu.
Let's feel that you are welcomed in the house of the Lord.
Na mchana wa leo Mungu iko na kuambia jiwekee hazina.
And today, God is telling you that put yourself a treasure.
Ninajua kwamba wengi walikuwa wasubiria wasikie kuinuliwa.
I know many people who are preparing to be lifted up, to be risen up.
Wengi walikuwa watazamia wasikie kupandishwa juu, kutoka gereza kwenda utawalani, kutoka gerezani na kwenda kutawala.
From the prison to the reigning.
Walikuwa wasubiria wasikie kutoka gereza na kwenda kuongoza.
They are waiting to hear that coming out of the prison to go and to rule over.
Lakini hapa asubuhi ya leo Mungu anakuambia ya kwamba ujiwekee hazina.
But this morning, God is telling you this: put yourself a treasure.
Haleluya.
Amen.
Na hapa tunaposoma katika Biblia
And where you are going to read in the Bible here,
ni wakati ambapo wa zamani huko wa kale mfalme Farao, sitarudia katika historia za mingi ama usitegemee nikupatie definition ya hazina ama ya kujiwekea.
it's a former era that the King Pharaoh. I will not go deep into the decision.
Haiko ndio target yangu siku ya leo.
I'm not going to do that today.
Na usichunge nikwambie siku ya tatu juu ulifanyaka bien kutokuya.
I don't wait to me to revise what I preached on Wednesday.
Hauvimerite leo. Sasa hivi niko kuambia ndio vyako vizingatie.
And what I'm telling you is yours.
Nipatie masikio yako, nikopeshe masikio vizuri.
Now just give me your ear
Mungu akutoshe mahali, akufikishe mahali asubuhi ya leo.
so that I may take you to somewhere to another.
Haleluya.
Amen.
Na Farao alipoota ndoto, akaota anaona ng'ombe za kunenepa za mzuri zinashuka zinaenda huko chini kula majani.
Pharaoh, when he dreamed, he came to saw the cows, the good-looking cows, that they coming down, going to eat the grass.
Na alipoona ng'ombe nzuri zinanona vizuri zinapendeza, baadaye akaja kuona ng'ombe zingine saba za kugonda zikatokea.
And when he saw the good-looking cows, after he came and see the funny-looking cows, and when they came,
Zilipotokea zikasimama nyuma ya zile nene, na ziliposimama pale nyuma ya zile nene zikameza zile ng'ombe za kunenepa.
so when they came behind those cows, they swallowed those big cows.
Zilipomaliza kuzimeza, aseme haikuonekana hata kama kuna kitu kenye zilimeza, zikabakia tu zinasofu, zikabakia tu zinagonda.
After swallowing them, so it didn't seem that they were so fat. So they remained just thin.
Baadaye akaamka akasema nini hii?
So afterward, he woke up and he said, what is it?
Kisha baadaye tena akarudia katika usingizi,
And after he came back in the dream,
akaota tena masuke saba mazuri yenye kujazia kabisa
he again dreamed the seven head grains were there.
yako hapo. Baadaye pakatokea ile masuke saba zenye kugonda zikatokea.
Then after other seven head grains of thin cows, and they came and swallowed those big looking cows.
Zilipotokea zikameza zile saba zenye kunenepa. Kisha akashuka, kumbe ilikuwa ni ndoto.
And when he said, oh, it was a dream.
Na ninaruka kidogo niingie kwenye mahali ambapo niko natafuta.
Let me go into my straight to my point.
Kisha mfalme akajaribu kufanya awezavyo ili aelewe ndoto.
Then the king tried to do his best to understand the dream.
Jua kama kuna watu watajaribu kukuelewa, hawawezi kuelewa.
There are people who try to understand you, but they won't.
Hakuna mtu anaweza kuelewa wewe.
No one will understand you.
Ambia mwenye yuko pembeni yako, acha kujisumbua kutafuta kunielewa.
Tell your neighbor, don't disturb yourself to look for know me.
You can't understand me. Hallelujah.
Amen.
Hauwezi nielewa.
You can never understand me.
Hauwezi ni comprehend.
You can never understand me who I am.
Sasa Farao akajaribu, akasema hii ni nini?
So Pharaoh tried to say, What is it?
Akapiga masimu kwenye anaweza, akaita mahali pote duniani kwenye alikuwa na uwezo wa kutawala.
So he called everywhere. He called all over the world.
Akasema mniletee waganga.
And he said, bring me witchcraft.
Kama vile kuna watu wanateseka, kuna watu wana mashida, kuna watu wana mahitaji, kuna watu wanatafuta kukuelewa, wanaenda hata kwa waganga, wanaenda hata kwa wafumu, wanaenda hata kutafuta wadokta wa nguvu.
Healing. As people are suffering, there are people having the problem. There are people having requests. And they are here trying to understand you. They even go to the witch doctors. They go to witch doctors. They go straight to the witch doctor.
Lakini acha nikwambie, kuna kitu hauwezi kuelewa kama haiko Mungu anakuelewesha.
Let me tell you, there's something that you won't understand if God do not reveal it to you.
Kama haiko Mungu anakuelewesha, kuna vitu vingine hauwezi kuvielewa.
If not only God reveals to you, there are other things you won't understand.
Baadaye sasa wale waganga wakakuja.
So after that, so those witch doctors came.
Farao akawaambia ndoto nimelota, jinsi nimemaliza kusema hapo nyuma.
Pharaoh explained to them all the dream, the way I explained them.
Wakatafuta majibu maswali, wakawaza, wakakosa.
So they looked for the answers. They missed.
Akaita wasoda wote, akaita wajemadari na wanane wote.
He called all the brave ones.
Walipofika pale wanakosa majibu kwa ile swali.
And when they came, they missed even the answers of that dream.
Farao akasema, hii ni nini Mungu anataka kwetu?
Now Pharaoh said, what is it?
Akili zikaanza kurudia. Sasa mtu anafika mwisho ashashindwa, ndio anakumbuka kama Mungu anakuwaka.
When someone is now starting to face, when you start knowing God, you are praying to other things.
Ushakimbia kwa madawa, unakimbia kwa wakubwa yako wenye wanaweza, wenye nguvu, unakimbia kwa wayomba, unakimbia kwa washangaa, unakimbia kwa mashefu de travaux, unajua, unakumbuka kwa machifu wote wenye wanaweza mdunia.
You are praying to your uncle. You are praying to your auntie. You are praying to your fellow workers. You are praying to everyone.
Sio unakosa jibu,
And when you lack or we miss the answer, we shall see you coming here on Saturday to pray with others.
tutakuona unakuja saa mti kuomba. Haleluya, haleluya.
Amen.
Utakia kwa maombi polepole, unakia na pijama, magoti magoti.
You come on Saturday, coming in general prayer.
Ndio, ni sawa.
Yes, it is okay.
Pale ndipo kwa majibu yako pale.
It's where there be your answer there.
Hata uzunguruke wapi, piko dini hauwezi pata majibu yake nafasi nyingine kama haiko tu kwa Mungu.
So you go all around the world, there's no place you'll get if it's not a prayer.
Farao akajiuliza sana.
So now Pharaoh asked himself a question.
Kisha mkuu wa walinzi mmoja akasema,
Then the head of the servant said that I remember now my suffering.
ninakumbuka sasa mateso yangu. Wakati tulikuwa gerezani, kuna kijana huko alitafsiria ndoto, tulikuwa wawili.
When we were in the jail, there is a certain young man, he interpreted the dream.
Baadaye mimi nikatoka nikatawala, nikakuwa mkuu wa walinzi, na mwenzetu alipotoka wakamkata kichwa.
Then after I became a chairman,
Akasema tumuite huyu mtu akitafsiria ndoto,
then he said, let us call this person. If he is going to interpret the dream,
aseme matokeo inakuwa ni kweli.
always the answers are very accurate.
Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana.
May Jesus Christ help us a lot.
Hapana, leo wanaanza kutafsiria mandoto.
Not today they start interpreting the dreams.
Huko naambia mtu ndoto anafika anafananisha, anasema banasemaka vya vere maana ni mahali patulivu, anaanza waza.
They will come and say that they say when you dream green things, it's quiet place.
Hapana vya vile.
No.
Asema hiki kinamaanisha Mungu anaweza leta kiti na haimaanishi mshefu.
So God can bring you a chair in a dream.
Mungu anaweza leta fimbo na haimaanishi uongozi.
Does not mean that you be a king.
Lakini sasa tafuta kujua Mungu anatafuta kusema nini.
But look to know that what God wants to say.
Na leo hao watu ni wachache sana.
Now, people like that is so few.
Na walipomleta nani Yusufu hapo, alipofika Farao akasema karibu kijana.
Joseph there, when he reached, Pharaoh said, come, young man.
Washa munyola, sababu alikuwa mprisoner, ndevu ishakomana nini vya mingi sana, swali mrefu.
They already shaved him.
Alipofika pale ameshapendeza.
When he reached the king, then smiled.
Hata nikwambie kwamba wakati yenye Mungu angali kuacha jinsi huko, bakia hivi.
Now let me tell you, when God is still leaving you the way you are, just remember the way you are.
Kwa sababu kuna sababu ambayo inatuma Mungu anakuacha hivi.
Because there is a reason God has left you the way you are.
Yusufu gerezani wengi alikuwa anawazia Mungu anamsahau.
Joseph in the jail, people thought that God forsook him.
Lakini sasa alimuita, waliweza kumpeleka msalo ya kifalme, wakamnyola kifalme, wakamtengeneza kifalme.
And they took him in a salon, the royal salon.
Sasa anataka kwenda kwenye ukoo wa kifalme.
So because he's going to go to the kingdom of a king.
Haleluya. Usijisumbue na hali yako.
So you shouldn't suffer yourself.
Rizika na jinsi uko.
So be just satisfied the way you are.
Haleluya. Mungu anakujua.
God quite knows you.
Yusufu alipofika, Farao akamwambia, aseme kijana karibu.
Joseph, when he reached, Pharaoh told him, the young man, welcome.
Asema wewe ndio unasema kama ndoto za kweli.
So you are the good interpreter.
Yusufu akasema hapana.
He said, no.
Lakini ingekuwa mie ningefika nasema njoo mie.
If I was the one, I could say, yes, I am the one.
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Leo wanasema njoo mie.
The nowadays interpreters, they say yes.
Lakini Yusufu akasema aseme sio mimi ninayefasiri ndoto, lakini ni Mungu wa mbinguni.
But Joseph said, it isn't me who interpret the dream, but God of heaven.
Akamwambia, nimeona ng'ombe saba wanene wanamezwa na ng'ombe saba wakonde.
He told him, I've seen big looking cows being swallowed by 1,000 cows.
Nimeona masuke saba inamezwa na masuke saba yenye kukonda.
I saw the seven grains being swallowed by seven grains.
Asema inamaanisha nini? Yusufu akamwambia ya kwamba hii ya kwanza hapa
Joseph told him that House means it's a period of food.
ni muda wa furaha kubwa, ni muda wa kushiba. Na vile vile hizi ng'ombe za kukonda maana yake ni njaa.
Now this 10 looking cows, they mean the hunger.
Akarudia tena akamwambia hii masuke ya kunenepa maana yake ni kushiba, na hii masuke ya kugonda maana yake ni njaa.
Then he said, these 7, 8 grades,
Akamwambia hii ndoto zote ina maana moja tu.
he said, all these dreams, they just mean one thing.
Mungu alikuwa anatafuta kuambia kitu kimoja tu, na hiyo kitu ambayo Mungu alikuwa anatafuta kuambia, natoka kwa introduction ya somo langu sasa, naenda kuambia sasa kitu ambacho nilikuwa natafuta kufika hapa.
God wants to tell you only one thing. And that thing that God wants to tell you, I'm giving you the introduction of my, I'm going to tell you this, what I wanted to tell you.
Yusufu akamwambia Farao, Mungu alikuwa anataka kuambia kitu kimoja, usikuwe distrait na periode uko ya abondance, usikuwe distrait kwa jinsi uko sahihi.
Joseph told Pharaoh, God wanted to tell you one thing. Shouldn't be distracted the thing that you have. Don't be distracted the way you are today.
Kwa hiyo nafikia hapa, usizame hapo, uchanganyikiwe, usahau kama kesho unayo iko.
How you are preaching today. You shouldn't be distracted. That today, tomorrow is there.
Yusufu akamwambia hapa, Mungu anamaanisha kuna miaka 7 ya shibe, ya furaha, ya amani inakuja hapo mbele.
Joseph told him, God means there will come 7 years of happiness and food.
Baada ya miaka 7 hii kutatokea tena na miaka nyingine 7 ya njaa.
And after that 7 years, also another 7 years will come of hunger.
Farao akasema, hakika nimepata jibu ya ndoto yangu.
Pharaoh said, really? I've gotten the answer.
Naweza pigia Bwana makofi na vigelegele.
You can clap for the Lord.
Baadaye Farao, nani, Yusufu akamwambia Farao sasa, unajua kitu tutafanya sasa hapa?
After Joseph told Pharaoh, you know what you're going to do now?
Ndio kwa tunazama kichwa ya neno yetu ya siku ya leo.
Our topic of today.
Niko ninasema hivi, sasa kuanzia leo Farao, tufanye hazina katika nchi yetu.
From now, Pharaoh, now let us
Katika hii miaka 7 ya shibe ambayo tuko ndani, dans cette étape d'abondance que nous sommes, tuandae akiba sasa kwa ajili ya taifa la Mungu, kwa sababu miaka inakuja mbele, njaa itatawala,
in these 7 years of let's prepare for the, because the years are coming, the hunger will be so much.
njaa itakuwa nyingi, watu watateseka na njaa.
The hunger will be so much. People will get to suffer hunger.
Kwa hiyo tuandae nafasi ya ghala ili kuchunga akiba kwa ajili ya wana wa Israeli, wa Misri.
Therefore, let's prepare for the store of food.
Na wewe hapa, Mungu amekubariki leo kazi, Mungu anakupatia kitu fulani leo, lakini unasema katika ile andiko inasema
Also you today, God has blessed you today with the work. God has given you today something. You are saying in that scripture says
à chaque jour suffit sa peine.
that every day he has pain.
Unasema aseme tule tunywe leo, ya kesho yajua Mungu.
Let's drink today and eat today, for tomorrow God knows.
Neno langu la asubuhi ya leo nakuja kukuambia hivi ya kwamba maombi ya wale watu Mungu haisikiaki.
Today I want to I say that prayers of those people, God don't listen to them.
Usikie tukana watumishi wa Mungu, aseme Mungu hawajuaki.
Say that those servants of God, God don't know them.
Kidogo Mungu amekupatia leo, ikule, itumie kwa akili.
What God gives you today, just use it quite very nicely.
Nimesema ya kwamba jiwekee hazina.
I'm saying this. Put yourself a treasure.
Ambia rafiki yako hapo pembeni yako, mwambie jiwekee hazina mzuri.
Tell your neighbor, put a treasure for yourself.
Mguse mzuri, mwambie bien, jiwekee hazina kwa hiyo wakati uko ndani.
Touch him very well. Tell him, at this time, put yourself a treasure.
Ndio kuna wenye iko wanasema sasa niko na dépenses za mingi kushinda wengine.
Yes. There's another one saying that I have too much expenses more than others.
Wakati yenye umu Mbarara, mwa hii Mbarara, kuko mtu mwenye iko na watoto 5 sasa wewe.
Here in Mbarara, there's someone who has 4 or 5 children.
Salaire yake ni moya na yako, lakini ana afford kuweka kitu fulani.
His salary is the same as yours, but he can afford it. To can manage to keep something.
Sasa unasema gharama iko mingi, huenda watoto wangu wanasomea kwa shule za bei sana, ndio maana siwekaki kitu.
But for you, you say, I have many expenses. My children study in high expensive school. That's why I don't keep anything.
Na hata watu wenye wanatusaidia misaada Ulaya, wandugu zetu walio huko nje, saa zingine wanaikalaka wanasema hawa watu kwa sababu vichwa yao hawazaa.
Even people who really support us abroad, people who are abroad who are helping us, sometimes they may sit and say, these people really, in their head, they don't really think.
Fasi moja tunawalaumu, fasi moja tunawatukana, lakini ingine nafasi tuko na makosa.
Sometimes we may blame them, sometimes we may accept them, but another point, another time, we are the ones mistaken.
Wakutumia $100 leo leo haitalala.
Today, when they send you $100, you finish it today.
Maana unafanya shopping yako yote, na unajua kiatu unakiuza leo leo, unalala nyumba manake ulipamba.
You do your own shopping. Everything you shop today with that money. And then you really sleep when you have decorated the house.
Kesho sasa unapanda moto na pia kwenye fulani iko,
Tomorrow when you come in the border, and then you ask for the transport.
unasema nilipie kwa moto, sina pesa moto. Na jana walikutumia $100.
And yet yesterday they sent you $100.
Quel type de chrétien nous sommes?
Which type of a Christian are we?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na hii nafasi ambapo niko hapa, ninakumbuka tunazungumza kwa habari za kuweka akiba.
So why I am here now, I remember we are talking about the news of putting the treasure.
Ukaangalia mzuri,
Now, if People who possess things are the one who cry.
Na yule ambaye hana vitu njoo anajipanga. Kwa nini?
And the one who have nothing is the one who arranges his life.
Ana kitu lakini njoo analiweka kila saa,
He possesses things but always cry because of lacking the treasure.
kwa sababu ya kutokuwa na hazina. Mwake naanzaka yote mpaka mwisho, hatajiwekea hazina hata kidogo.
He can't keep anything for himself.
Kisha sana pitisha mwezi tu moja mkatikati, simu kunyumba kama ngana baba yako ama na mama yako, mtoto wako ashatutupa, ashatusahau, iko na roho mbaya, anaangalia mabatire kule vile.
And after 1 month, then you start calling your parents. And now your child has forsaken us.
Muombee Mungu,
Pray God for him.
pesa zitoshaka huko juu.
You don't know where he picked the money from.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Niko na rafiki yangu mwana kwaka Holandi, na mpendaka sana juu anakuwa farse.
I have my friend who is in Netherlands. I love him a lot because he's so joking person.
Akienda mkazi ananiitaka juu kazi yake ni ya free.
His work is so free.
Hapo naifanya, anaweza ongea kwa telefoni, anavala écouteurs, anafanya anataka.
He can talk on the phone, whatever.
Me atimize tu kazi yake.
He can only work.
Anakuona kazi ya kuvider mapoubelles. Sasa kwenda vider mapoubelles ananitaka ku video call, ananiambia, "Unaona baro, niko mkazi wa niko nazala poubelle huku.
He has, so when he's emptying the trashes, and then he calls me, you see now, I'm working here, and then he comes and says, now this is good, I'm going to keep it.
Unaona ako anapeleka maboroboro anakimbiana, anatupa, anaangalia sasa, hii ni ya po, hii ni ya bibi weka. Mimi naweka hii bwana." Nasema
You see now, I'm keeping this, it's good.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Baadaye ananiambia, lakini kwa ndugu yako mwenye biko pale anajua kama mimi nateseka hivi.
And after he told me that, hey, my brothers who are there, they don't know that I really suffer this.
Tunasikia tu wa Bulaya wa Bulaya.
They just hear that man is abroad, that man is abroad.
Asubuhi ya leo Mungu anakuja kukufundisha kuweka hazina yako, kujifanyia hazina, fanya caisse mahali fulani.
Today, God is teaching you that to keep a treasure for yourself. To keep a treasure for yourself. Put a forth a treasure.
Unasema hii inakuwa naifungula tu mwisho wa mwaka, hapana hata
And say, this one, I will open it at the end of the year.
hapana mwisho ya mwezi.
Not the end of the month.
Na piko mtu anasema kuanzia leo nafanya caisse, anaweka caisse, anaweka, ikifika tu semaine ya kwanza anafasa mla, anajikaza.
Is there anyone saying that from today I start saving money? After the first week of saving, the second week he comes touching the money.
Semaine ya pili anakuwa anaenda anazunguka mkono iko nagusa, ya tatu anabomola, mwezi haiyaisha.
The third week he breaks money.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mwezi kuonyesha tiko na caisse ni shida kwake.
For him, he can't even sustain from eating his treasure.
Yaani tuwadélivre ili mwanze weka na pesa zenu.
We have to pray.
Tufanye nini basi?
What are we going to do now?
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Jesus Christ help us a lot.
Hapo Farao akamwambia ya kwamba kuanzia leo sasa fungua macho, kwa sababu hii ndoto itatokea hapa hapa, haitokawia.
Pharaoh told him this. From now, now open your eyes. Because this dream will appear quickly here, will not take time.
Na amani ikatawala, amani ikaanza Misri, chakula ikakuwa nyingi.
And then the peace come from Egypt, the food will be so much.
Farao sasa alikuwa naye mwerevu,
Pharaoh was so clever now.
lakini watu wa leo wa mingi wanasema,
Now today's people, they would say,
oh, hivi gisi huyu ni mtumishi wa Mungu,
as the way this is a servant of God,
akijua vyangu mfuko,
I don't want him to know my thing.
anakata mipaka, atakuwa anajua hivi hivi ni vyangu mimi peke ya private.
He has to know this, but this one, no, this is my secret.
Kisha baadaye Farao akakuwa mjanja, akasema weye ndio utasimamia
And after, Pharaoh became clever and said, you are the one who's going to be a
hii timu, hii timu ya kuchunga hazina kwa ajili ya hii.
chairman of this team. You are going to preside this team.
Haleluya.
Amen.
Sasa kitu ya ajabu,
So the astonishing things,
kitu ya ajabu ya kufuata hapa,
the astonishing thing coming here,
inaenda katika hali ya kiroho,
going into the spiritual situation.
na tutasoma Biblia katika
In Luke
Luka 18 mstari wa 18 hadi 22.
18, 18 to 22.
Tutasoma hapo kwa haraka.
We are going to read there quickly.
18.
Luke 18.
Nawazia kwamba kitu nimesema hapo nyuma, kama una masikio umeyasikia.
I think there's something I told there. If you have ears, you listen.
Naenda katika Luka 18 mstari wake wa 18 hadi 22.
Luke 18, 18 to 22.
Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
I'm reading in the name of Jesus Christ.
Tena mtawala mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Yesu sasa akamwambia hayo, alimwambia umepungukiwa na neno moja basi. Viuze ulivyo navyo ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Piga makofi na vigelegele kwa Mungu.
Clap, clap and shout for the Lord.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ the Lord.
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wewe najua kwamba
I know that
huko unaweza kuweza hayo mambo nimezungumza hapo juu.
you can manage these things I've taught you.
Na kuna watu wengine katika nani Afrika Occidentale ama hata Amerika Occidentale, mahali pengine katika ulimwengu, dans le monde occidental, wanaweza kuweza hayo.
Because other people around the world, they can manage it.
Hata wapagani wengi katika Ulaya wanaweza kusevu, wanasevu vizuri.
Even many pagans, they can serve. They can serve very well.
Lakini nakumbuka Mudemi Witi, kuna habari imetokea ikaleta huzuni sana ulimwenguni.
But I remember in 2008, the sad news came and said the World Bank
Aseme Banque Mondiale ikashite, waliokuwa wanaweka pesa huko walilia.
became bankrupt.
Mabanka zilibomolewa kama Mudemi Witi, Amerika, hata Canada, hata Australia, na watu walikuwa wanawekeza huko walilia.
And in 2008, many banks became bankrupt, even in Canada, even in Australia. People who invested there, they cried.
Hiyo ni hazina ya duniani.
That was the treasure of heaven.
Inawezekana ukaweka na ukakuiba.
It may be possible that you put your treasure and they steal you.
Inawezekana ukaweka na ukapoteza, ukasahau kufunga mlango na mtu akabeba.
It may be possible that you may lose.
Lakini hapa sasa nakwambia, pamoja na kuweka duniani, lakini usikose kuweka hazina yako mbinguni, sababu mahali ambapo hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo.
But here I'm telling you, together by putting the treasure in heaven, in the world, but don't miss to put your treasure in heaven. Because where someone's treasure is, is where his heart is.
Akizunguruka akienda anawaza.
Whatever he can go, he just think.
Na leo tunashindwa sana na Ukristo kwa sababu hatuwekezi hazina zetu mbinguni.
Today we fail in Christian life because we don't put our treasures in heaven.
Hatuna muda wa kuwaza sana kwa mambo ya mbinguni, wakati hazina yetu inaishia hapa duniani tu.
We have no time to think about things of heaven. And yet you have a treasure that are here in heaven, in the world.
Ingekuwa inavuka mipaka inaenda hata mbinguni, tungekuwa tunafikiria kila wakati na kila muda kuhusu mbinguni.
We could think every time about heaven.
Kuanzia leo niko na kurekomende hivi: badilisha strategia yako ya maisha, badilisha jinsi yako ya kuona vitu.
From now, I'm recommending you this. Change your life strategy. Change your perception of things.
Kuwa na pesa nyumbani, lakini usiwe unakuja kanisani bila kuleta sadaka.
Have the saving hope, but don't come here in the church without
Usiwe unakuja kanisani wakiwapa mchango yoyote ukose kuchangia.
offering. Don't come in a church when you can't contribute anything.
Usiwe unapita mtu asiyejiweza ukose kumsaidia.
Don't miss to help an able person.
Wajali mayatima na wajane. Toa pesa zako kuwasaidia wengine.
Help other people.
Kuna watu ambao uwezo wao wanayo ni yao peke yao tu, hawajasaidiaka mtu yoyote,
There are other people that can help. They just manage themselves. They never helped anyone.
hawajasaidiaka mtu yoyote yule, lakini wanavyovipata wanavikula wenyewe, wanasema ni vya kidogo, ni vya kidogo, hata shia vitoshelei.
They never helped anyone. But what you eat, you say, now is few. Let me eat for myself.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Jesus Christ help us a lot.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Jesus Christ help us.
Tuko pamoja hapo?
Are we together?
Tuko pamoja. Niko nataka kumaliza.
I want to finish.
Niko nataka kumaliza hapa sababu kuna karatasi hapa mapema imenisimamisha.
I want to finish here. Because there's a paper here.
Lakini sitatoka bila kukuambia hii kitu.
But I won't come out of this place without telling you this.
Jikaze sana. Jikaze sana unapoingia kanisani.
Make sure when you enter the church,
Wakisema utoaji usiangalie pembeni.
if they say to offer, you shouldn't look outside.
Unahusika na wewe. Watu wengi wako rahisi kutoka makanisa na kuikimbia sababu hawakuchangia kitu, sababu hakuna kiao kiko pale.
There are many people, many people can run away from church because they didn't contribute anything. Because there's nothing that they contribute in the church.
Lakini kuna ule mwanasemaga niende wapi?
And someone can say, where can I go?
Mbona ile bafle mbebaliuzaka na mimi kwao.
Now, in the contribution of the part of the time, speak, I can.
Mtu akuye tu anipeleke hivi hivi mbio mbio tu, niache hii bora hapa.
Where can I go to live here?
Hata nini ikue, tutatengeneza vya kwetu inabakia hapa. Lakini sasa tukafujo kama kunatokea vurugu fulani, uangalie makanisa jinsi zinabomoka ulimwenguni, kwa sababu watu hazina zao ziko hapa chini tu, ziko hapa duniani tu, ziko hapa, hawazishirikishi Mungu katika mali yao.
But if there is some quarrel comes, because people, their treasures are here in the world. They're here in the world only. They don't involve God in their work.
Hawana muda ya kumtolea Mungu.
They have no time to offer for God.
Wanaposema sadaka wanasema ni ya fulani tu,
When they say to offer, no, another person will offer that thing.
ule ndio kuna uwezo, ule ndio anaweza toa, mie siwezi, mimi sina kitu.
This one will offer this thing. Me, I cannot offer. I don't have anything.
Lakini kidogo unacho,
But the small thing you have, it's small, give small, and give it to God.
kula kidogo, weka kidogo, patia Mungu naye kidogo. Hii ndio maandiko.
This is the scripture.
Yesu anaambia huyu tajiri, mambo yote hapo umeiweza, unaiweza vizuri sana, lakini kitu kimoja tu ndio kinakushinda.
God tells this rich man, you have managed everything. Yes. But only one thing, that's You lack.
Sababu kama ni kuheshimu baba yako na mheshimu, kusaidia wajane na wasaidia, mayatima na wajane, na wengine wote unavifanya.
You respect your parents, yes. You help the widows and orphans, yes.
Lakini kitu kimoja, uzisha mali yako yote, uzisha vyote ulivyo navyo, uwagawie maskini.
But only one thing you lack. Go and sell all your welfare. Go and sell all your welfare and give it to the poor.
Wewe ukiuzisha yako unaweza kusema ndabakia wapi?
And if you sell the things, you say, where?
Wapagani wanaweza hata kusema kushindia,
The pagans can serve more than you.
wanaweza kuweka hata hazina zaidi yako, lakini wewe na wewe kama Mkristo weka, lakini tia tofauti kidogo, weka na hazina mbinguni.
They can put more treasures more than you. But for you as a Christian, put a difference.
Piga makofi kwa Mungu.
Love for God.
Tia hazina yako mbinguni, inaweza kukulinda hata kwenye hauko.
Put your treasure in heaven. It may protect you wherever you are not.
Kuna watu hapa ambao wana hazina ya maombi.
There are people who have the treasures of prayers.
Haujui kama hata maombi tunaweka hazina maombi.
You don't know, even in prayers we put.
Kuna muda hauwezi kuomba vinakataa, lakini maombi uliombaka zamani kwa mkese huku njoo yenye inakutetea leo.
There's a time you can fail to pray. But the prayer that you prayed before, it can serve you.
Kuna maisha uko naishi hapa leo, ni ahadi Mungu alikuahidia kutoka Kongo.
There's a life you are living here today. It's due to the promise God promised you from where you came from.
Usiseme asema maombi uko naomba sahihi.
You don't think that the way you pray today, yes, it may be possible to receive from to now.
Ndio, inawezekana matokeo ukaiona na kuishi sahihi, na inawezekana ikuwa ni matokeo ya maombi uliombaka Mutemila.
It may be also possible to be the result of what you prayed on 2000 there.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu umesikia hapo?
Is there something that you picked here in my preaching?
Nadhani kwamba kuanzia leo utakuwa tofauti.
I think that from today, you start being a different person.
Kuwa na kidogo, weka mbaki, jua baki inaweza lungula,
Okay, you can put your money in the bank, but the bank may get broke.
lakini usikose kuweka.
But you should not miss to put in the bank.
Qui ne risque rien n'a rien. Si ni vile?
Yes.
Lakini usiishie hapo.
But you shouldn't only end from there.
Kamata ingine kidogo, tosha kanisani.
Also, take a small portion to the church.
Hautaenda mbinguni kwa hii mwili unayo, lakini sadaka unaweza kutoa kanisani inaweza ikamfikia Mungu.
You are not going to heaven with the body that you have. But the portion that you give to the church, it can go to God.
Sadaka unaweza kutoa kwa mjane, mayatima, maskini, inaweza ikamfikia Mungu.
The portion you can give to the church somewhere, it can reach God.
Kwa hiyo unapomaliza hiyo, itaonyesha utofauti wanaposema aseme Wakristo wana mwenendo yao na wapagani wana mwenendo yao.
Therefore, when you finish it, it will show the difference. Say that the Christians have their conduct and the pagans have their conduct.
Ni kweli, asema wakikuona wakutambua kwa matendo.
When they see you, they may really recognize you through your act.
Hata pesa zako nazo wakiziona wazitambue kama hizi ni pesa za Mkristo.
Even your money can be recognized as a Christian money.
Lakini pesa zako zitakuwa inaonekana tu ni kwako wewe pekee, vinaishia hapo. Wataka upendeze sana kushinda kila mtu.
You want to be smart more than other people.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Basi Mungu atubariki.
Therefore, may God bless us.
Abaki neno kwangu na kwako. Amen.